Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwa podcast mpya ya Kujua Ministries. Leo tunaanza mfululizo mpya ya jinsi ya kumjua Mungu kupitia ugonjwa wa kifo cha mtoto. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na mimi nitakuwa mkaribishaji wa kipindi hiki. Nipo hapa pamoja na rafiki yangu wa karibu, Mama Mchungaji Joyce Nganyi. Na yeye kama miaka miwili iliyopita, yeye alinihadithia habari za mtoto wake na za maisha yake. Na mimi hapo wakati ule niliguswa sana na habari ya mtoto wake. Kwa hiyo nilimwomba yeye, nilisema nataka kurekodi siku moja, lakini sasa baada ya miaka miwili sasa tunakaa na tunafanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini nipo hapa naye na kweli nataka kumtambulisha kwa sababu yeye kweli amepitia mengi, lakini yeye ni mama ambaye anampenda Yesu sana na ambaye anampa sifa kwa kila jambo. Kwa hiyo kwanza, kabla hatujaanza na mengi, ningependa kumtambulisha kidogo kusema huyu mama mchungaji ni mama mchungaji wa Diani Beach Fellowship hapa Diani Beach, Kenya, kwa South Coast, na yeye ni mke wa mchungaji Danny Nganyi. Na kweli hao wamepitia mengi, wamefanya huduma kwa miaka mingi, na leo tutasikia kuhusu kipindi kigumu sana, kipindi kirefu kigumu cha maisha yao, kuhusu mtoto wao mmoja. Kwa hiyo sasa ningependa kumtambulisha mama mchungaji na kusema karibu sana Joyce. Karibu sana kwenye studio yetu.
Asante.
Kweli wewe ni podcast kweli ya kwanza hapa tunayofanya.
Asante. Amen, amen.
Kwa hiyo leo ni kama tufanye sherehe, sijui tutakunywa chai baadaye, chai ya Kenya, na tutafurahi.
Yes.
Lakini kwa sasa ningependa labda ujitambulishe na kutuambie habari ya wewe na mchungaji mlipokuwa si mama mchungaji na mchungaji, habari za zamani, jinsi mlivyokutana na mambo mengineyo. Karibu sana.
Asante sana. Vile mmesikia, jina langu ni Joyce Nganyi, nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Amen.
Mimi na mchungaji tulikutana mwaka wa 1984 kule Lamu.
Wow.
Na tukajuana, akani approach, tukaanza urafiki wetu, tukaenda mwaka wa 1985 tena nikarudi huko na my cousin alikuwa ameoleka kule, sasa alikuwa anaenda kupewa mtoto.
Sasa urafiki wetu ukazidi zaidi. Mwaka wa 1986 tarehe 4 Januari, hapo ndipo alikuja na alichukua baba yake kutoka kule, wakaja na yeye kwetu, tukafanya ile harusi ya kitamaduni na tukaenda tukaanza maisha.
Okay. Aha.
Maisha yalikuwa magumu, lakini Mungu alikuwa upande wetu. Tumefanya huduma miaka mingi, tumekuwa Central Province kule Nyeri, kule Karatina tumekuwa kwa miaka mingi. Tumetoka kule, tumeenda Bungoma, tumetoka Bungoma tukihudumu, tukija huku Diani Beach, huku Diani Beach Fellowship tulikuja 2015 ndio tulikuja hapa, na sasa tuko hapa tunamtumikia Mungu, lakini tunashukuru Mungu sana kwa kila jambo na kwa kila kitu ambacho anafanya kwa maisha yetu.
Amina. Na kweli nilisahau kusema mwanzoni, mimi na mama mchungaji Joyce sisi ni age mates.
Yes.
Nadhani mimi nilimtangulia kwa mwezi au yeye alinitangulia kwa mwezi, lakini tuko karibu na sasa ninaelewa kwamba mimi na mume wangu sisi tulikutana kwenye mwaka 1886 pia, lakini mwezi wa tatu. Kwa hiyo tulikuwa karibu kabisa na mambo hayo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hatukujuana. Mama mchungaji alikuwepo Kenya, mimi nilikuwepo Marekani, lakini sasa baada ya miaka mingi tunajuana na tuko hapa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa ajabu. Kwa hiyo nimefurahi kusikia hayo, umetuambia vizuri kuhusu huduma yako. Lakini pia ningependa kujua njiani labda umepata watoto, sijui.
Yes. Pale njiani nimepata watoto. Mungu ametubariki na watoto watatu. Wa kwanza ni kijana anaitwa Alex. Wa pili ni msichana anaitwa Elwanda. Wa tatu ni Gresan. Na wakati ule Mungu alitupatia Alex mwaka wa 1987 February 17th, ilikuwa ni furaha ya kifani. Tulikuwa na furaha sana kwa sababu Mungu ametubariki na mtoto, kwa sababu watu wengi wametafuta watoto hawajapata, lakini sisi Mungu alitukirimia tu hivyo akatubariki.
Yeah.
Na huyo 87 mwezi wa pili Alex, na mwezi wa 1988 mwezi wa 9 Elwanda tarehe 10, tarehe 9 Elwanda akakuja.
Mm.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hao watoto wawili. Mwanzo tulikuwa tumesema tutazaa watoto wawili peke yao, lakini vile muda uliendelea na vile hali ilikuwa imetusukuma, tukajua hapana, tuombe Mungu atubariki na mtoto mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lakini habari hii itakuja baadaye kwenye kipindi kingine, si ndio?
Yes.
Kwa sasa wako wawili, si ndio?
Yes. Saa hizi wako wawili, ule wa katikati huyu sasa alikuwa ni Alex na Elwanda.
Yeah.
Na Elwanda ni jina special kwetu kwa sababu tulimuita Elwanda, alikuwa ni mama mmishonari ambao walifanya Kenya hapa kazi mingi sana ya Mungu, walifanya Zambia, tukaja tukajuana na wao, wakawa baba zetu wa kiroho na tukaendelea kufanya huduma pamoja.
Mm. Mm.
Wamama nilikuwa nawafundisha, ijapo lugha ya kule tulikuwa tunafanya ilikuwa challenging, lakini Mungu alinifungua na nikaweza kujua na nikaweza kufikia wamama. Tukawa tunajifundisha neno la Mungu, tunatembea pamoja, ninawavisit mara kwa mara na ninashukuru Mungu.
Kwa hiyo wao waliongea lugha gani?
Wao walikuwa hawakujua Kiswahili.
Aha.
Wao walikuwa wanaongea lugha ya mama, Kikuyu, walikuwa wanaongea Kikuyu.
Aha. Na wewe si Mkikuyu, si ndio?
Na mimi si Mkikuyu, mimi ni Mluya, lakini kwa uwezo wa Mungu nilirudi nikajua kusalimia na watoto wakawa nilikuwa naenda kwa watoto sana sana.
Wewe ni wa kabila yeah.
Nawaambia kitu fulani mnaita namna gani, wananiambia.
Hivyo pole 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 mpaka nilipojua sasa kuongea, hata kama sio yote ama fluent, lakini nashukuru Mungu ile kidogo nilijua tuliweza kuwasiliana na wao na tukatembea pamoja.
Amin.
Amen.
Kweli Mungu ni Mungu wa ajabu, hata tukiwa waaminifu katika huduma na kumwamini hapo, anatuwezesha hata katika mambo magumu sana.
Yes.
Kwa hiyo kweli wewe ulifanya kazi ya umishonari kwa sababu ilikuwa na kabila lingine, lugha nyingine.
Yes.
Kwa hiyo na ulikuwa karibu na hawa wamishonari pia, ulisema waliotoka mbali.
Yes. Yes.
Okay, so sasa Luanda, Eluanda, samahani, ali pewa jina la yule mishonari.
Yes. Yes. Yeah. Ya, ya yule mama missionary.
Okay, kumheshimu. Okay, safi sana.
Yes.
Kwa hiyo watoto wako walipokuwa wadogo walikuwaje? Familia yako sasa mlikuwa wanne na mlipanga wanne.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwaje kama familia?
Kama familia tulikuwa wanne, msichana na kijana, baba na mimi, tulienda pamoja, hatukuacha watoto wetu nyuma, tulikuwa kote tunaenda, tulikuwa tunaenda na watoto wetu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu watoto hawa walikuwa wa baraka na wakatusaidia hata kwa kuenda mbele kwa huduma.
Amina.
Yes.
Kwa hiyo najua, kwa hiyo maisha yenu yalikuwa tusiseme ya kawaida, mlikuwa mnawatumikia Mungu kama familia, si watoto walijifunza mambo ya huduma, si ndio?
Yes.
Au ilikuwaje?
Yes. Watoto walijifundisha na msichana wetu Elwanda alikuwa mzuri sana na nyimbo na memory verses.
Aha.
Hata Alex alifanya memory verses, Biblia nyingi alishinda hiyo memory verses. Walikuwa wanapewa vitabu, wanakariri, wanakariri. Ukimaliza mara mengi Alex alikuwa wa kwanza.
Aha.
Alafu anapewa Biblia, alafu alipewa Biblia nyingi japo ziliibiwa, lakini alibaki na moja. Elwanda alikuwa mzuri sana na nyimbo, alipenda kuimba, alikuwa anaimba sana na tunashukuru Mungu.
Wow. Amina.
Yes.
Kwa hiyo watoto wenu walikuwepo katika mazingira ya huduma na ilikuwa ya kawaida kufanya huduma na lakini najua mliendelea hivyo maisha yalikuwa, najua kuna milima na mabonde katika huduma, lakini mlikuwa familia, watoto walienda shuleni, mambo yaliendelea vizuri kwa sehemu kubwa, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini siku moja tunajua mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo tuambie kidogo kuhusu umri za watoto wako kipindi kile na labda madarasa walioyasoma na mambo kama hayo,
Yes.
na mlikuwepo wapi labda wakati huu?
Watoto. Yes. Wakati huu watoto wetu, Alex alizaliwa Coast Province, Lamu wakati huo, sijui saa hizi inaitwa Lamu County.
Mm. Mhm.
Elwanda alizaliwa Central Province ambayo ni, I think it is Nyeri County.
Mhm.
Kule ndiko ambako alizaliwa na walianza shule kama watoto wale wengine.
Mm.
Tukawapeleka kwa academy schools wakasoma, lakini walipofika, kijana alipokuwa ako class 5 na msichana alikuwa class 4, tukawabadilisha tukawapeleka kwa shule ambayo ni ya serikali, a government school.
Mhm.
Walipokuwa pale kwa hiyo shule, Alex alipoenda darasa hilo lingine, Elwanda aliingia class 5 na alipoingia class 5 mwaka wa 1999 mwezi wa tatu, sisi, mimi na watoto tulikuwa tumebaki.
Mhm.
Pasta alikuwa ameenda huduma kule Kitui.
Mhm.
Mimi ndio nilikuwa na watoto nyumbani, na mtoto wetu alizaliwa na akakua kama watoto wale wengine, hakuwahi kuanguka, hakuwahi kupatwa na shida yoyote.
Okay.
Mtoto alipoenda shule ilikuwa on a Friday, I think it was on 25th, tarehe 25 mwezi wa tatu. Mtoto alienda shule kama kawaida. Jioni masaa ya kurudi nyumbani ilipofika, Hawakufika pamoja na ndugu yake, na mvua ilikuwa inanyesha sana. Nikauliza Alex, dada yako ako wapi? Aliniambia, mama, Elwanda anapenda michezo, nimemwacha kule nyuma akicheza. Kamwambia hapana, kunanyesha. Akasema yule hata kama kunanyesha, hata akifika hapa utamuona atakuwa ameloa kwa sababu ya michezo. Mtoto kumbe hakukuwa anacheza, alikuwa ameshindwa kutembea. Vile kile kilitendeka siwezi kujua. Mguu wake wa right alikuja kama ana limp, mguu wa left ndio sasa alikuwa anarukaruka nao. Kijana jirani ndiye aliyembeba akamleta mpaka nyumbani. Tukiwa kwa nyumba na marafiki zangu wa mama ambao walikuwa ni nurses, mi niliona mkono kwa sababu kulikuwa na grill kwa mlango imewekwa half. Niliona mkono nikajua huu mkono ni wa Elwanda. Nikaenda kumfungulia mlango. Aliniambia tu, mama, mguu wangu wa right hauwezi kutembea. Nikamuuliza umeanguka? Akasema hapana, sijaanguka. Nikachemsha maji, nikaweka chumvi ndani kidogo, nikawa na uchoma ule mguu. Na ikafika jioni tukalala, asubuhi tukaamka Saturday, wakatoka wakaanza kucheza na baiskeli zao. Nikawaambia waende tuition, wakasema wataenda. Lakini nikamwambia Alex, kama unaona dada yako hawezi kutembea kwa sababu ya huo mguu, umuweke mahali ukuje uniite ndio nije nimsaidie. Wakienda wakifika njiani ndio huo mguu shida hiyo ilianza tena. Ndugu yake Alex alimsaidia tu akamshikilia mkono, wakaenda mpaka kule walikuwa wanaenda kusoma.
Okay, nina swali hapo. Kabla ya siku ile ya nadhani uliniambia ni Ijumaa fulani.
Yes.
Kabla ya siku ile alipobebwa kurudishwa nyumbani, hali yake ilikuwaje?
Yes.
Alikuwa anafanya nini? Mtoto wa namna gani?
Kabla hiyo alikuwa ni mtoto mcheshi, mtoto mwenye ambaye alikuwa anapenda michezo sana. Alikuwa hata ukimpa chakula ataweka hapo, atakuwa anakula, anaenda, anakimbia, anarudi, anakula kidogo, hivyo hivyo. Alipenda michezo sana, sana sana.
Kwa hiyo siku ile jambo hilo la kutokuweza kutembea lilitokea ghafla kabisa, si kwamba uliona dalili, ishara fulani au dalili zilizotokea wiki zilizotangulia siku ile.
Yes.
Ilikuwa ghafla kabisa au?
Ilikuwa tu ghafla, sikujua itafika wakati atashindwa kutembea.
Yeah. Wow, kwa hiyo kweli ulishtua. Na mimi ningependa kukuuliza swali, wakati ule aliporudishwa nyumbani kwa hali hii, ulikuwa na mawazo gani
Wakati huo siku kama mama sikuchukulia kama pengine ni kitu kibaya kinakuja.
kama mama?
Mimi niliona tu ni jambo la kawaida, na ndiyo maana nilichemsha maji na nikaweka kachumvi kidogo, nikamchoma huo mguu, nikasema pengine kama alikuwa na shida, nikimchoma, nikikanda huo mguu, akifika kesho anaweza kuamka na afanye shughuli zake.
Kwa hiyo uliwaza labda alipata nini, labda kuanguka kidogo au kupata teguko,
Kuteguka.
kuteguka au kitu kama hicho, mshtuko fulani. Uliwaza hivyo?
Well, sana sana sikuwaza hivyo kwa sababu alikuwa mtoto anapenda michezo.
Okay.
Sasa kitu kama hiyo haikuring kwa akili yangu anaweza kupatwa na shida kama ile.
Okay. Yeah.
Na mimi nilifikiria ni jambo la kawaida, kesho akiamka.
Yeah. Mshtuko fulani, yeah.
Na alipoamka wakaanza michezo, nikaona ako sawa, sasa waende shule.
Kwa hiyo kweli hukuona tatizo kubwa, ulijua ni ya kawaida kwa mtoto anayecheza cheza na sana.
Hapana. Yes, nilichukulia tu ni jambo la kawaida na sikuhangaika.
Kwa hiyo hukuhangaika sana mwanzoni. Kwa hiyo kesho yake ulipowaambia waende tuition, na ulipoona shida yake ilikuwaje kwako?
Yes. Sasa walipoenda tuition, nikawa nimemwambia Alex, ukiona dada yako anashindwa kutembea, Umuweke mahali ukuje ndio nije nimsaidie. Na kweli niliona kijana anakuja peke yake, nikajua mtoto ameshindwa kutembea, lakini kwa akili yangu hakuna kitu, haikukliki kwamba ni kitu kibaya kitasababisha huyu mtoto maisha yake itakuwa hivyo hatawahi kutembea.
Okay.
Haikukuwa kwa akili yangu, nilifikiria tu ni jambo la kawaida.
Okay. Kwa hiyo mwanzoni kwa siku hizi mbili uliona okay, labda Ijumaa hukuona shida kubwa, labda Jumamosi uliona well, labda ni shida kidogo zaidi, lakini si kubwa bado.
Yes, si kubwa.
Yeah, okay.
Sasa mtoto huyo alipomuacha pale alimuacha, tuko na missionary wetu ambaye nilimuendea nikamwambia mtoto ameenda tuition lakini hajaweza kutembea kurudi nyumbani, naomba twende unisaidie tumlete. Na tulienda tukamchukua tukamleta nyumbani, nikampa chakula na nikampeleka kwa hospitali ambayo ni ya serikali. Kule tulienda tulikaa mpaka saa 11, hakuna kitu tulifanyiwa. Nikarudi nyumbani nikampigia huyo missionary simu nikamwambia kule tumeenda hatujatibiwa. Ndio akaja na gari lake akatuchukua tukaenda kwa private hospital ambayo tulienda pale akapewa dawa tembe za kumeza za wiki 2. Na baada ya wiki 2 hizo zilipoisha nikamrudisha huko.
Okay, na sasa ningependa tusimame kidogo tu.
Okay.
Kwa sababu tumeona kweli tufanye marudio kidogo, lakini kwa sasa okay, baada ya wiki hizi mbili ulipoenda ulipewa dawa, ulimpa dawa, dawa ilimsaidia?
Dawa haikumsaidia.
Yeah.
Sasa baada ya wiki moja huo mguu mwingine wa left sasa pia nao hakuweza kutembea, alikuwa anaenda na anatambaa na magoti.
Aha. Okay. Oh. Kwa hiyo sasa bila shaka labda hofu yako ilipanda kidogo.
Sasa yes, hofu yangu ilipanda, na saa hizo bado baba ujumbe hujamfikia kwa sababu hatukukuwa na hizi simu hizi zetu, ilikuwa ni landline. Sasa utafute pengine huko kwenye yuko kama kuna landline karibu. Ilichukua muda, lakini ujumbe ulipomfikia.
Na baba alikuwa wapi?
Kitui kwa huduma.
Kitui. Kwa hiyo alikuwa mbali kidogo.
Yes, alikuwa ameenda huduma.
Yeah.
Kitui ni mbali.
Kwa hiyo hata mambo hayo yaliyotokea au yalipotokea, kweli wewe ulikuwa peke yako.
Unato. Yes.
Ilikuwa wewe kuamua kila kitu, ndio maana uliwategemea wamishonari kwa sababu hukujua kufanya nini, kwa sababu mume wako kama ilivyo kwa wachungaji alikuwa mbali kufanya huduma yake, na wewe ulibaki peke yako.
Yes.
Kwa hiyo baada ya wiki hii ulipoona anatambaa sasa, tuambie jinsi ulivyosikia na jinsi labda hisia zako zilibadilika au
Yes. Baada ya wiki hizi 2 ndio sasa niliona hili si jambo la kawaida, kwa sababu mtoto huyu anapenda michezo, na leo hii hata nikijaribu kumwambia simama utembee, anaenda na magoti. Nikasema hofu ikaniingia, lakini nikajua kwa sababu niko na Mungu na Mungu ndiye msaidizi wangu.
Amina.
Tukaanza sasa, mzee sasa akawa amekuja, na sasa tukatoka tukarudi kuomba msaada kutoka kwa huyu daktari huyu mwenye alituambia yeye hawezi, akatuelekeza kwa daktari wa watoto kule Nyeri, pediatrician. Tulipoenda pale, yule daktari alikuwa na private.
Nadhani tutasimama hapo kwa sababu nataka kwa kipindi cha pili tuingie hapo, lakini kwa sasa tumeona wewe ulikuwa mama ambaye ulikuwa na familia nzuri, ninyi mlifanya huduma, wewe na mchungaji mlifanya kwa pamoja, watoto wenu walizoea sana njia za Mungu, walimpenda Mungu, walisaidiana na huduma na nyie, na sasa ghafla mlipigwa na shida wakati mume wako hayupo.
Yes. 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 Yes.
Na nimeona hivyo hata kwa mimi katika huduma, wakati mume wangu anaposafiri kwa huduma fulani, mara nyingi sisi nyumbani Tungepigwa na mapigo fulani zaidi ya kawaida.
Yes.
Na najua shetani anaingia na mambo lakini kutusumbua, lakini jambo hili lilikuwa la ajabu.
Yes.
Jambo hili lilikuwa vigumu. Mwanzoni uliona si kitu, lakini baada ya kuanza hiyo mchakato wa matibabu mlianza kuona sasa hata mguu wa pili anatambaa, mtoto wangu ambaye alichangamka, mtoto wangu ambaye alicheza cheza na watoto wenzake, ambaye aliimba vizuri kanisani, sasa anatambaa sakafuni.
Anatambaa.
Kwa hiyo bila shaka kipindi kile kilileta mashaka na hofu, na bado mume wako alikuwa hayupo.
Yes.
Na nataka tusimame hapo kwa sababu mara nyingi naona sisi wanawake tukipigwa na jambo la ajabu ni vigumu sana kuelewa kwa nini nimepigwa na jambo hilo, nifanye nini, na hofu inaingia na sisi hatujui kufanya nini. Lakini sijui kwa nini, lakini mlipokuwa naongea niliguswa labda kusoma mstari fulani, na ningependa kusoma kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa pili na mwanzo wa mstari wa tatu. Inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa, Mungu anaongea sasa. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako. Najua mara kwa mara tunapopitia kwenye mabonde na kupitia mambo au majanga ya maisha, ni rahisi kusahau kwamba Mungu yetu yupo nasi. Haisemi hapa hutapita katika maji, haisemi hutapita kwenye moto.
Yes.
Lakini inasema mimi Mungu nitakuwepo nawe. Kwa hiyo nilikusikia kusema, nadhani hata hapo uliweza kuona mkono wa Mungu hapo katika wiki hizi mbili za kungoja kurudi hospitalini. Ulimwonaje Mungu hapo?
Nilimuona Mungu akiwa wa msaada kwa sababu yeye ni kimbilio. Wakati wa shida tunaambiwa tukimbie kwa Mungu. Na watu wengine wako wanakule wanakimbia, lakini mimi nilimkimbilia Mungu kwa sababu ndio nilijua yeye ndiyo tegemeo langu. Hii shida yangu ni Mungu tu ndiye anaweza kuitatua peke yake.
Amina.
Yes.
Yeye ni tegemeo lako, na ningependa kusoma hii mistari ya Zaburi 27 inaposema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Amen.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani?
Yes.
Kweli mara nyingi Mungu hakutuahidi sisi kwamba hatutapitia kwenye mambo magumu.
Yes.
Lakini sisi tunayomjua Mungu, tunajua kwamba yupo nasi.
Yes.
Wakati ule ule anaushika mkono wetu, anatusaidia. Lakini wengine kama ulivyosema wanakimbilia labda sehemu nyingine, na sisi tunaoishi Afrika Mashariki tunajua ni wapi. Kuna sehemu mbalimbali, watu mbalimbali ambao wengi wanawakimbilia, lakini wewe uliamua kumkimbilia Mungu. Na ningependa tusimame hapa leo kwa kipindi hiki. Halafu tunaporudi, wanawake mnaosikiliza, najua mnasema ha, ilikuwaje na huyu kwa Elwanda. Kwa hiyo wiki ijayo mtasikia habari kama inavyoendelea. Kwa hiyo sasa kwa leo ninataka kuwashukuru sana kutusikiliza na kumsikiliza rafiki yangu Joyce Nganyi. Na kweli ngoja mpaka wiki ijayo na mtaweza kujiunga nasi tena kusikia maendeleo ya habari hii. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries.
Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.